ورسول الله معلمنا، هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika darsa yetu ya sira ya kumzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika kitabu tunachoendelea nacho Muhammadur Rasulullah kilichoandikwa na Muhammad Ridha. Mwenyezi Mungu atunufaishe nacho kitabu hiki na amfikishie aliyekikusanya thawabu zake, na iwe ni sababu ya sisi roho zetu na kila kitu chetu na kila jambo letu liwe litaungana na Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Amin ya rabbal alamin. Katika mazungumzo tulizungumza man huwa Buhaira ama man huwa Bahira. Yule Bahira aliyekutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni mtu gani? Aliyemuelezea Abu Talib sifa za Mtume na akamwambia rudi naye haraka, kwa sababu Mayahudi wakimuona na wakayaona yale niliyoyaona mimi kwa mtoto huyu watamuua. Tukamzungumza man huwa Bahira nani? Nadhani faslu hiyo tulisoma, eh? Naam. Tayib, kwa hivyo ilikuwa tuingie katika faslu hiyo man huwa Bahira. Huyo Bahira nani? Yani alikuwa ni mtu gani? Tukirejelea tukisema kwamba kana Bahira alladhi marra dhikruhu, huyu Bahira ambaye tumemtaja huko nyuma aliyeeleza sifa hizo za Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, alikuwa rahiban masihiyan, alikuwa ni mwanachuoni ama mfanyi ibada wa kimasihi. Masihi bimaana katika wafuasi wa Nabii Allah Isa alayhi salam. Alikuwa yuko wapi? Fi Sham, katika ardhi za Sham. Fi dhalika alwaqt, katika wakati hono. Waqad dhukira fi al-adab al-Byzantiyya, ametajwa katika kitabu hiko annahu, kuwa yeye ni rahibun nasturi, Alikuwa ni mfanya ibada wa Kinastur ala madhhabi Arius wa Nastur, katika madhhab miondoko mila ya hoyo Arius na Nastur. Wa kana yunkiru lahuta almasih, alikuwa akipinga uola, ani kusema kwamba Nabii Allah Isa ni Mungu, yeye alikuwa akipinga hilo. Wayaqul, na akisema inna tasmiyatahu biilahin ghairu jaiza, kumuita Nabii Allah Isa kwamba ni Mungu ni jambo ambalo halifai. Bal yajibu an yud'a kalima, bal yapasa aitwe neno. Bimaana Nabii Allah Isa alayhi salam ni neno la Mungu. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, alikuwa ni roho ya Mungu na ni neno lake Mungu alilolisema kwa nana Maryam, neno ambalo ni la kutoa amri atengezeke mtoto. Kwa hivyo mtoto Nabii Allah Isa aliyeumbika katika kizazi cha nana Maryam al-Qidisa, Maryam binti Imran, pasi na ndoa, ni neno la Mungu lililotoa amri. Kwa hivyo yule mtoto atakuwa neno la Mungu. Kwa hivyo huyo rahib Bahira alikuwa akisema kwamba Isa alayhi salam haifai, si sawa kumwita Mungu, bal yapasa aitwe neno la Mungu. Wa an tud'a walidatuhu Maryam walidatan nasut alladhi huwa madhharu alkalimatu sami la walidat Allah, na aitwe walidatahu, wa an tud'a walidatuhu, na aitwe mamake Isa Maryam aitwe walidatan nasut, yani aitwe ni mzazi wa huyo Nasut. Nasut bi maana Isa alayhi salam, alladhi ambaye huwa yeye ama ni mzazi wa huyo Nasut. Nasut bi maana yule malaika aliyepelekwa kutoa amri kwa nana Maryam katika kizazi chake. Alladhi, huyo Nasut ambaye huwa madhharu alkalimatu sami, ndiyo madhhar ya kilma kilichotukuka. La walidat Allah, yani nana Maryam asiitwe kwamba ni mzazi wa Mungu. Bimaana hatufai kuweka itikadi ama itikadi yake huyu Bahira ilikuwa Sayyidina Isa alayhi salam yeye ni neno la Mungu, si mwana wa Mungu, na mamake Maryam si mke wa Mungu, bimaana siye aliyemzalia nani Mungu, bal ni mzazi wa huyo Nasut ambaye ni malaika aliyepeleka amri kutoka kwa Mungu Nabii Allah Isa atengezeke katika kizazi cha nana Maryam. Wakana Bahira, huyu Bahira alikuwa ni qissa na aliman, alikuwa ni kasisi, mwanachuoni, msomi, falakiyan, alikuwa akijua ilmu alfalak, munajiman, alikuwa akijua ilmu ya nyota. Waqad ittakhadha sawma'atahu, alikijenga hiki kijumba chake cha ibada biqurbi tariqi, karibu na njia almusili ila Sham, njia yenye kufikisha sehemu ya Sham. Wa aqama hunaka muddatan tamurru alayhi al-irban wal-qawafil, akaishi sehemu hiyo muda mrefu, ile misafara na mizigo, yani misafara ya biashara ilikuwa ikipita katika njia kama hiyo na ikipita katika kijumba chake, kwa sababu nyumba yake alijenga karibu na njia. Fakana, alikuwa yeye katika ada yake ya amuruhum, akiwaamrisha biibadati llahi alwahidi, kumwabudu Mola mmoja. Yani katika kazi zake alizokuwa akizifanya huyu rahib katika kazi zake alizokuwa akizifanya, alikuwa ile misafara ikipita ya biashara, misafara ya biashara ilikuwa ikipita, yeye kazi yake ilikuwa akisimama ya amuruhum biibadati llahi alwahid, wa muabudu Mola mmoja, wayanhahum an ibadati alasnam, na akiwakataza kuabudu masanamu. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye tauhidi yake iko safi, na alikuwa ni mtu ambaye ameshika Ile miondoko aliyoileta Nabii Allah Isa alayhi salam kabla ya kubadilishwa mambo. Lahu tilmidhun ismuhu Madhhab, ana mwanafunzi ambaye jina lake aitwa Madhhab. Madhhab ama Mudhhib. Wa kana min jumlati almutatalamidhina lahu, na ilikuwa katika jumla ya waliosoma kwake huyo rahib ni Sayyidina Salman al-Farisi kabla islamihi. Sayyidina Salman al-Farisi kabla ya kuingia kwake katika Uislamu, katika jumla ya watu waliopita katika masomo ya huyo rahib ni Sayyidina Salman, ambaye mwenye kitabu atuambia wali islamihi qissatun ghariba, kuingia katika Uislamu Sayyidina Salman pana kisa cha ajabu, satudhkaru fi mawdhi'iha, kitatajwa sehemu yake. Yani kile tukisoma inshallah taala mbeleni huko tutakuja kukisoma kisa cha Sayyidina Salman al-Farisi kuingia kwake katika Uislamu, kisa cha ajabu sana. Qala Madhhab, huyu Madhhab ambaye ni mwanafunzi wa huyu rahib Bahira asema inna Bahira tuwfiya qatilan, huyu Bahira alifariki hali ya kuwa ameuliwa, bidasisati baadhi yahudin ashraran, kwa kutiliwa sumu na baadhi ya Mayahudi ambao walikuwa ni mashari. Kwa maana walimuona ni mtu wa hatari, awaharibia mipango yao, na miongoni mwa mambo yao wanaoyataka ni asijulikane huyo mtumi wa mwisho sifa zake. Na huyu Bahira ilikuwa zote amezisoma katika Taurati na Injili, alikuwa akizijua. Wa maana Bahira fi Siryania alimun mutabahirun, atuambia mwenye kitabu kwamba maana ya Bahira, huyo rahib Bahira, si tumezoea kusoma rahib Buhaira. Rahib Buhaira maana yake katika lugha ya Kisiriania ni alimun, ni mwanachuoni msomi, mutabahirun, aliyevama katika usomi wake. Wajaa fi dairati al-ma'arif al-islamiyya an isma Bahira mushtaqqun min al-kalimati al-aramiyya. Katika dairatul ma'arif al-islamiyya imeelezwa kwamba jina la huyu Bahira limetokana na neno la Kiaramia Bahira, wa maanaha, na maana yake ni al-muntakhab, ni mtu aliyechaguliwa. Fahuwa laqabun lahu. Kwa hivyo Bahira pia ilikuwa si jina lake hasa, ni laqabi yake. Qila, kumenenwa, kumezungumzwa, inna isma Bahira almasihi huwa Sergius au Jarjuyus. Hilo ndilo lilikuwa jina lake hasa. Sasa huyu Bahira ambaye ilikuwa itikadi yake ni hiyo, ndiyo yule ambaye tulimueleza kwamba siku Sayyidina Rasulullah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipotoka na ammi yake Abu Talib kwenda katika sehemu za Sham kwa msafara wa biashara, Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie, wakati hono akiwa na miaka 12, msafara ukasonga mpaka ukafika katika kijumba cha huyo Bahira ambacho tumeeleza kijumba chake cha ibada, alijiepusha na watu, alikijenga karibu na njia inaopita watu kutoka Makka wakaenda zao Sham kwa ajili ya biashara. Bahira alipouona msafara kwa mbali, aliona katika msafara pana mtu, kuna kivuli cha mfinika, jua lisimpige lisimchome. Akaufuata ule msafara kwa macho, akautizama mpaka msafara ukaja chini ya mti. Walipokaa chini ya mti baada ya kuteremsha mizigo yao kwa ajili ya mapumziko, akauona ule mti umeangusha matanzu yake, yani matawi yake. Bahira huyu ambaye tumemweleza akajua wazi kwamba hapa pana mtu si wa kawaida, na mtu huyu ambaye hizi alama ninazoziona ndiye yule ambaye nimemsoma katika Taurati na Injili kwamba ndiye atakayekuwa mtumi wa mwisho. Akaalika ule msafara wote, akautengezea chakula.
Mmoja katika watu waliokuweko katika msafara akamwambia Bahira kwamba hii ilikuwa si ada yako wewe, mbona leo watu walika chakula? Manake sisi miaka ngia miaka toka tupita njia hini hini, huwa huna shughuli na sisi, mbona leo? Akamwambia mimi nimependa leo kuwakirimu wageni, kwa hivyo naomba kusibakie yoyote, mkubwa mdogo, mwongwana, mtumwa, muje muhudhurie katika chakula. Wakaja, akatizama, aona zile sifa alizokuwa akiziona hazioni pale. Akauliza, jamaa, kuna mtu nyinyi mmemwacha kule? Akamwambia wallahi hakuna mtu aliyebakia isipokuwa ni kijana mdogo, kulingana na umri wake hawezi kuja kushiriki hapa kwa adabu, ana miaka 12, mtoto mdogo. Sema wao pia mleteni, mimi siliwaambia msimwache mtu yote. Alipokuja naye ni Sayyidina Rasulullah, ana miaka 12 wakati hono. Bahira akawa yomtizama namna anavyokula, anavyoketi. Kisha baada yake Bahira akamfuata, akamwapia, akamwambia na apa kwa Lata na Uzza. Na aliapa kiapo hicho kwa sababu alikuwa akiwasikia Makureishi wakiapa hivyo. Mtume akakataa kumsikiliza kwa sababu ya hiko kiapo, akaapa kwa jina la Mungu. Amwambia mimi nakuapia kwa Mungu mmoja, ila utanijibu yote nitakayokuuliza. Sayyidina Rasulullah akamwambia uliza yale ambayo yatakudhihirikia, mimi nitakujibu. Akamuuliza jina lake, akamuuliza mavazi yake, akamuuliza umbile lake, akamuuliza, akamuuliza. Mwisho akamuuliza kuhusu khatamun nubuwa. Mtume akamfungulia nguo yake, akaona baina ya katifai Rasulillah, baina ya mabega yake mtume pana nyama imeinuka mfano wa yai yang'ara, mfano wa dhahabu na fedha, ndio khatamun nubuwa. Kama mfano wa mtu akaenda kuumika hijama, kwa kufanya hijama ile ukivuta hivi nyama ile yainuka, ndio mfano wake. Bahira huyu ambaye tumemsoma hapa ndio akamwambia ammi yake Abu Talib, huyu mtoto nani kwako wewe? Akamwambia huyu mtoto kwangu mimi ni mtoto wangu. Bahira akamwambia haiwezekani kuwa huyu mtoto ni wako wewe, ndiye babake. Sema la, mimi kwamba babake, mimi ni mzazi wake kwa sababu ni mtoto wa ndugu yangu. Kwa madamu ni mtoto wa ndugu yangu ni mtoto wangu. Akamwambia he, babake. Sema babake huyu bwana, mtoto alifariki kabla ya mamake kumzaa huyu mtoto, na mamake pia amefariki. Akamwambia basi huyu mtoto rudi naye haraka Makka, kwa sababu Mayahudi watakapomuona na wakayaona niliyoyaona kwa huyu mtoto watafanyaje? Watamuua. Kwa hivyo aliyetoa habari hizo ndio huyu Bahira, alikuwa ni mtu ambaye ni Masihi, sawa na kusema Mkristo, lakini Mkristo wa asili ambaye alikuwa akifuata Taurati na Injili kabla ya kubadilishwa na kina Paulo. Tayib, tukitoka katika hayo ambayo nataraji tuliyosoma tuliashiria katika darasa iliyopita, leo tuingie katika raiyatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alghanama bi Makkah, kutunga kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mbuzi katika mji wa Makkah. Tayib, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, asema bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie, ma min nabiyyin, hakuna mtukufu wa daraja yoyote, yani hakuna mtumi illa qad ra'a al-ghanama, isipokuwa amechunga mbuzi. Qalu, masahaba wakamwambia, wa anta ya Rasulullah, na wewe pia mtumi? Qala wa ana, mtume akamwambia na mimi pia nilichunga. Kwa hivyo kutakapotiwa illa kwamba mtume wenu alikuwa akichunga mbuzi, hiyo ndio ilikuwa kazi ya mitume wote waliotangulia. Waqal, na mtume asema tena, ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'a al-ghanama, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumtumiliza mtume yoyote illa mtume kama yule aliwahi kuchunga mbuzi. Qala lahu ashabuhu, masahaba zake wakamwambia, Wa anta ya Rasulullah, na wewe pia mtume ulitunga mbuzi? Qal, Mtume alayhi salatu wasalam akasema, wa ana ra'aituha li ahli makkata bil qarariti, na mimi pia nilichunga mbuzi kuwachungia watu wa Makka. Bimaana watu wa Makka waliwahi kuniajiri kuwachungia mbuzi bil qararit. Qararit ni kwa pesa kiasi fulani za matumizi, ama waweza wakafasiri bil qararit, niliwachungia mbuzi sehemu inayoitwa qararit. Yani maelezo yote mawili waweza ukaeleza. Yani mimi pia nilichunga mbuzi kuwachungia watu wa Makka, na ilikuwa malisho yao ni sehemu hiyo ya qararit. Ama mimi pia niliwahi kuchunga mbuzi kuwachungia watu wa Makka kwa malipo hayo kidogo. Wa an Jabir ibn Abdullah qal, Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari asema, kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tulikuwa na bwana mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie, najnil kabath, tulikuwa na mtume najnil kabath, ilikuwa tukitunda, yani tukitondoa, tukiangua, tukichukua matunda. Alkabath ni matunda yaliyoiva kutokana na matunda ya mti unaoitwa arak. Tamam. Faqal, Mtume alayhi salatu wasalam akasema kutuambia masahaba, alaikum bil aswad minhu, tundeni yale ambayo yamekuwa meusi, yaliyoiva rangi yakawa meusi. Fa innahu atyabahu, kwani yale matunda meusi katika hii kabath ndiyo mazuri zaidi. Fa inni, kwani mimi Muhammad, kuntu ajnihi, ilikuwa nikitunda matunda haya, idh kuntu ra'il ghanam, wakati nilipokuwa ni mchunga mbuzi. Qulna, tukamwambia masahaba sema, tukamwambia mtume, wa kunta tar'a al-ghanama ya Rasulullah, ulikuwa ukichunga mbuzi ya mtume? Qala na'am. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia ndiyo. Wama min nabiyyin illa qad ra'aha, na hakuna mtume yoyote illa aliwahi kufanyaje? Kuchunga mbuzi. Hikma kwa mitume wote kufanya kazi hiyo ni nini? Qila, kumenenwa, kumezungumzwa, min hikami dhalika, miongoni mwa hikma ya hayo ni anna ra'il ghanama, ni kwamba mchunga mbuzi, allati hiya min adhafi albahaim, mbuzi ambao ni katika wale wanyama waliokuwa madhaifu zaidi. Mtu ambaye atakuwa ni mchunga mbuzi, taskunu fi qalbihi rafa, yani automatic mchunga mbuzi yoyote huingia rafa, sikitiko, upole katika moyo wake, walutfu na upole, yani rafa, sikitiko, walutfu na upole. Fa idha intaqala min dhalika, atakapotoka katika kazi ya kuchunga mbuzi, ila riayati alkhalq, kwenda kuwachunga watu sasa binadamu, kana qad hadhaba awalan, itakuwa mwanzo yeye tayari nafsi yake na moyo wake ashautengeza. Hapa kwa maelezo haya ni kuwa mchunga yoyote anayewachunga watu, kiongozi yoyote anayewasimamia watu, ni muhimu kupatikana katika maisha yake, katika sifa alizonazo, awe na upole na sikitiko. Na kwa kuwa la kuchunga mbuzi la jenga hilo kwa yule mchungaji, ndio mitume wote na wao wakawa na kazi kama hiyo. Hii ni hikma min hikam, katika hikma za kwa nini mitume wote walichunga mbuzi. Na katika baadhi ya hikma ambazo tuliwahi kusomeshwa na tukaelezewa kwa nini mitume wote wakawa ni wachunga mbuzi, wasema kuwa hakuna uchungaji uliokuwa na shida na taabu katika kuhifadhi wale wanyama kama mchunga mbuzi. Yani afadhali mchungaji ngamia, afadhali mchungaji ng'ombe kuliko mchungaji mbuzi. Kwa nini? Taabu gani? Wasema wewe wawatia katika njia hii, mara watano wametoka kwa huku, mara wengine wamekwenda kwa kule, mara mmoja ameshupuka kwa kule, mara mmoja umempotea humuoni. Yani kazi yako wewe uko katika kazi ya kuwakusanya tu. Kwa hivyo lafidisha nini hilo? Lajenga subra Kwa yule anayechunga, kwa sababu wewe umewakusanya barabara ni hini, mara utamwona yule papa ashakona. Asema hili lajenga subra na mazoea kwa yule mchungaji, wakati atakapotoka katika kazi kama ile, akija sasa kuwasomesha watu na kuwachunga watu, inakuwa ni sahali kwake yeye. Inakuwa ni sahali kwake yeye katika uchungaji, katika kuwachunga watu, kwa sababu tabia za wanadamu ni tofauti. Na ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akaliweza hilo toka walipokuwa Makka mpaka walipoingia Madina mpaka kuja kuifitahi Makka. Alikuwa akipambana na mashakili tofauti tofauti, mashakili ya watoto, mashakili ya wanawake, mashakili ya wazee, mashakili ya mabarobaro, mashakili ya maadui zake, mashakili ambao walikuwa wakijifanya ni wafuasi wake munafiqin. Lakini madamu ni kazi alizoea, ile subra ilikuwa iko katika moyo wake. Kwa hivyo kusanya wewe sifa ya kiongozi ambaye ana subra, kiongozi ambaye ana upole, kiongozi ambaye ana sikitiko, bimaana natija itakayotoka kwa kiongozi kama yule ni kufaulu. Bimaana kiongozi akakosa subra katika uongozi wake, kiongozi akawa hana upole, hana nasikitiko kwa wanaowachunga ama kwa raia zake, natija itakayotoka kwa kiongozi kama yule ni kufeli. Kwa hivyo haiwezekani kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alifeli katika maisha yake. Sisi sote na ulimwengu mzima, Waislamu na wasoko Waislamu wote wakiwazungumza watu waliofaulu katika ulimwengu hunu katika kuongoza kwao, raqmul awwal number 1 wamweka ni Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo wakati tukizungumza suala la kuchunga mbuzi, huwa hafai kudharauliwa wala kudharaulika ile kazi, kwa sababu mwanzo kazi yenyewe yaleta natija mzuri. Kwa hivyo kazi yoyote ambayo kwamba yaleta natija mzuri ni ya kudharaulika. Mtu yoyote ambaye atakuwa afanya kazi hiyo inayoleta natija mzuri ni wa kudharauliwa? La hasha wakal. Tamam. Kisha tosha juu ya yote hayo kwamba ni kazi ilifanywa na mitume wote. Kwa hivyo kazi yenyewe hata katika jamii ikiwa yaonekana kwa mtazamo wa kwamba ni kazi duni, tayari ishakuwa ni kazi tukufu kwa sababu ilifanywa na mitume. Iwe haikufanywa na mtume yoyote, itutoshe kwamba Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam alifanya kazi kama hiyo. Kwa hivyo automatic, madamu mtume aliibashiri kazi kama ile, ni kazi ambayo ni ya kuheshimika. Na ukija katika hisabu za dunia na hisabu za wafanyibiashara, watakwambia kuwa hakuna kazi iliyo na baraka kama kazi ya kuchunga mbuzi. Yaani yule mwenye kufuga mbuzi katika kizizi chake na kuwatazama na kufanyaje, basi yule hubarikiwa. Kama ni mtu ana kikoi, hana viatu na kishati kimekatika katika, lakini magorofa yaliyoko ulimwenguni utaambiwa ni yake, utashangaa. Uliyapata wapi hawa? Kwambia kizizi hiki. Nilianza na wawili, mume na mke, wakapaana, ukapatikana kizazi, ndio kimekuwa kizizi chote hiki. Ndio yale mamilioni yote unaoyaona yametoka hapa katika hawa mbuzi. Ni kazi iliyobarikiwa kwa sababu Bwana Mtume Muhammad aliifanya. Na kila ambaye amebashiriwa na mtume, yani ametaamal, yani mtume ameamilana na kitu kama kile, basi kitu kama kile huwa kina baraka. Wewe tizama, wakwambia kuwa duniani baina ya mbwa mwitu na mbuzi ni wapi wengi? Wakwambia kwa hesabu za wanyamapori mbwa mwitu ni wengi zaidi. Tamam? Wakwambia baina ya mbwa mwitu na mbuzi nani wanaochinjwa kila leo?
Naam, wanaochinjwa kila leo ni nani? Ni mbuzi. Akwambia na nani katika hawa wawili ambaye aonekana sana katika jamii kwamba yuko kila leo? Hakwambii ni mbwa mwitu ambaye idadi yao ni nyingi, atakwambia ni mbuzi wanaochinjwa kila siku. Akwambia basi hapo ndio utafahamu maana ya baraka ni nini. Bimaana katika hawa wanyama pana baraka. Wakaeleza sababu mbili kwa nini kupatikana baraka katika mbuzi, pamoja na kuwa ni wachache, pamoja na kuwa wachinjwa kila leo katika kila sehemu. Wakwambia baraka ni sehemu kwa sababu mbili tu. Kwa sababu mbwa mwitu yeye huzunguka usiku kucha, ikifika wakati wa sahar, wakati wa kula daku, karibu na kuingia alfajiri, ndio huanza kufanyaje? Huanza kulala. Hulala wakati ule mpaka jua litakapochomoza. Akwambia mbuzi ikiingia magharibi, usiku ukiita na giza tayari huingia katika kizizi chao, wakafanyaje? Wakapumzika. Ikifika wakati wa sahar, wakati wa kula daku, wakati Mungu huwa atangaza, je, kuna mtu ataka kusamehewa madhambi yake nimsamehe? Je, kuna mtu ana haja nimkidhie haja yake? Je, kuna mtu je, atangaza matangazo mengi kama hadithi ilivyokuja, wakati ule wa sahar, wakati wa mtu kuamka kula daku kwa atakayetaka kufunga kabla ya kuingia alfajiri. Nasema ikifika wakati ule mbuzi wote huwa wako macho. Wama min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Qur'ani yatuambia hakuna chochote katika dunia hii ila chamsabih Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi hamuelewi tasbihi yake. Hasa wale huamka wakati ule wakaanza sauti zao hizo mbuzi mpaka kuingia alfajiri, na wachungaji wakati ule ndio huenda kuwatoa, sio? Wakati ule wa alfajiri mapema mapema ndio hutolewa wale wakapelekwa malishoni, anaitaka kwenda kupelekwa kizizini kuchinjwa hutolewa wakati ule, ndio alfajiri ukienda sokoni tayari washapelekwa. Saa 12 juu ya alama ukaenda utapata nyama mbuzi safi. Asema umebarikiwa mbuzi kwa sababu ya wakati kama ule wenye baraka, wao huwa wako macho. Bimaana mimi na wewe pia tukitaka kubarikiwa ni sharti wakati kama ule huwa tuwe tuko macho, tukinong'ona na nani? Na Mola wetu, yani tukizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii sababu ya kwanza. Sababu ya pili kubarikiwa, kwa sababu hawa wanyama walikuwa na mafungamano na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na hiyo ndio sababu ya asili iliyowafanya mpaka waweze kuamka katika nyakati kama hizo. Bimaana na mimi na wewe ikiwa tutaka kufaulu katika maisha yetu, ni sharti mafungamano yetu na Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam yawe na nguvu. Kwa hivyo faida ya ra'il ghanam, hujenga katika moyo wake subra, hujenga katika moyo wake upole, hujenga katika moyo wake sikitiko. Na mtu yoyote ambaye atakuwa amejengeka katika moyo wake, kumejengeka upole na sikitiko na subra, aweza kuwa ni kiongozi ambaye aweza kufaulu katika uongozi wake. Ikiwa tumeelewa hiyo, tuelewe kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwahi kupitia katika marhala hayo. Tayib, kwa nini mtume apitie katika marhala hayo na hali ya kuwa ni kijana na miaka 12? Kwa nini ammi yake Abu Talib amchukue? Naam, Abu Talib ilikuwa hataki kumwacha kwa sababu alikuwa yuko chini ya ulezi wake. Walakin kadhalika tupata mafundisho hapa kwamba vijana, huyu ni mtume wetu, kabla ya kugonga miaka 40 kupatiwa utumi, alipokuwa na miaka 12 alianza kushughulika, hakulalia masikio. Kijana barobaro anza kushughulika kutafuta riziki ya halali na kusuhubiana na watu wazima, kuchukua maalumati, uweze kujitegemea, uwe na jambo ambalo ulama waliita iktifa'u dhat, yani kujitosheleza. Usio utazunguka wewe wamhitaji huyu, ukimhitajia yule, huna mbele huna nyuma, yani huna mipangilio yoyote. Anza kujengeka kifikra, usio ni mtu ambaye mawazo yako yamelala.
Yani umefinikika kimawazo, huoni mbele wewe. Lazima akili yako ifunguke. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Na ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisisitiza katika hilo ambalo hunu si wakati wake, tutakuja kueleza insha Allah taala kazi katika Uislamu. Tayib, katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amefika miaka 15 katika umri wake alayhi salatu wasalam. Kulikuwa na dhulma fulani ambazo zilikuwa zikiendelea, ya kuvunja ahadi, ya watu kudhulumiwa, mpaka kukapatikana vita ambavyo katika tarehe waliviita kwa jina la Harbul Fijar. Hiyo fasli inayofuata katika kitabu kumeandikwa hapo Harbul Fijar. Tumeona Harbul Fijar ni katika jumla ya vita vilivyokuwa vikipatikana, na mwenye kitabu atuambia ayyamul fijar arba'a, siku ya alfijar ni 4, yani vilipatikana mara 4 vita kama hivi. Falfijaru alawwal, ya kwanza, kana baina Kinana wa Hawazin, ilikuwa ni baina ya Kinana na Hawazin, makabila mawili hayo yalipambana. Wathani baina Quraish wa Kinana, na mara ya pili kulipambana kati ya Makuraishi na Kinana. Wathalith, ya tatu, baina Kinana wa Bani Nadhr ibn Muawiya, ya tatu kulipambana kati ya Kinana na hao Bani Nadhri bin Muawiya. Lakini walam yakun fihi kabiru qitalin, hakukupatikana mashambulizi makubwa katika hivyo. Walfijaru al-akhir, namba 4 ya mwisho, ilikuwa ni baina Quraish wa Kinana kulliha wa Hawazin, ilikuwa ni kati ya Makuraishi na Kinana wote wakipambana na nani? Na Hawazin. Wakana baina hadha al-akhir, ilikuwa baina ya vita hivi vya Fijar vya mwisho, harbul Fijar, wa mab'ath an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na kutumilizwa kwa mtume ilikuwa ni 25 sana, ilikuwa tofauti ni miaka 25, miaka 25 tofauti kati ya hii harbul fijar al-akhir ya 4 na mpaka kutumilizwa mtume ilikuwa ni tofauti ya miaka 25. Bimaana mtume hapo alikuwa na miaka mingapi? Mtume alipatiwa utume akiwa na miaka mingapi? Miaka 40, sio? 40 toa 25 inabaki mingapi? 15, sio? Kwa hivyo ina maana mtume hapo alikuwa na miaka mingapi? 15. Yani baina harbul fijar al-akhir ya 4 mpaka kutumilizwa mtume tofauti ilikuwa ni 25 sana. Kwa hivyo mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hapo ilikuwa bado hajafika miaka 40, hajapatiwa utume kwa miaka 25. Asema waqad shahida an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam al-fijar al-akhir. Mtume aliwahi kushuhudia hii al-fijar al-akhir, yani katika jumla ya matukio aliyoshuhudia bwana mtume Muhammad na akahudhuria ni hii al-fijar al-akhir. Wa huwa ibn 15 sana, alikuwa ni mtoto wa miaka 15. Sababu ya al-fijar al-akhir ni nini? Tuambia wakana sababuha, sababu yake ni anna Nu'man ibn al-Mundhiri amir al-Hayra. Huyo An-Nu'man ibn al-Mundhir ambaye alikuwa ni kiongozi wa hapo Haira, ba'atha bilatimati lahu, alituma ngamia wake wa biashara. Latima kama anavyoeleza hapo ni al-iblu tahmilu at-tijara katibi wal-burr wa ashbahihima.
Ngamia yote ambaye amebeba msafara, amebeba biashara, huitwa latima. Huyu bwana An-Nu'man ibn al-Mundhir alikuwa amepeleka hao ngamia wake wa biashara ila suqi Ukadh, katika soko la Ukadh. Ukadh ni soko katika masoko waliokuwa wakiyasimamisha Waarabu wakati wao. Kulikuwa na soko la Ukadh, kulikuwa na soko la Majinna, kulikuwa na soko la Dhilmajaz, na zote ni sehemu ambazo walikuwa wakienda. Ukadh watuambia ilikuwa iko baina ya Makka na Taif, yani suq Ukadh baina Nakhla wa Taif, yani baina ya Taif na Nakhla ndio iko sehemu kama hiyo. Kwa hivyo walikuwa wakitoka katika mwezi wa Shawwal mpaka wakifika Ukadh wakiketi mwezi mzima, kisha wakitoka hapo wakienda soko la Majinna wakiketi siku 20 katika Dhulqa'da, kisha wakitoka Majinna wakienda soko la Almajaz wakikaa hapo mpaka siku za haji. Kwa hivyo huyu An-Nu'man ibn al-Mundhir alipeleka ngamia wake wa biashara waliobeba biashara ya bidhaa kwenda katika soko la Ukadh litijara, kwa ajili ya biashara. Na ilikuwa zamani sehemu ambayo wewe si kwako, ni mgeni katika nyakati hizo, ni upate mtu ambaye atakudhamini. Kama siku za leo, ikiwa utakufanya biashara nchi ambayo si yako mpaka upate mtu ambaye, ama katika nchi yako mpaka upate security fulani, sio? Sasa ilikuwa wakati huo pia ni hivyo hivyo. Faajaraha wa ajaraha lahu Urwatu arrijala min bani Hawazin. Faajaraha wa ajaraha lahu, akamtia katika himaya yake, katika hifadhi yake, katika insurance yake. Huyo Urwa akamtia katika insurance ya arrijala min bani Hawazin, watu katika Bani Hawazin. Kwa hivyo msafara wa An-Nu'man ibn al-Mundhir uliingia katika himaya, katika hifadhi ya watu katika Bani Hawazin. Tamam? Kwa hivyo msafara wa biashara wa An-Nu'man ibn al-Mundhir uliingia katika mikono ya Hawazin, Bani Hawazin, na aliyewatia katika dhamana hiyo ni bwana mmoja anaitwa Urwa. Fanazalu ala ma'in yuqalu lahu Awrat, wakapita katika kisima ambacho chaitwa Aurat. Bimaana lolote litakalofika kwa msafara hunu ama lolote litakalofanywa na msafara hunu wa huyu An-Nu'man, itakuwa dhamana ni kina nani? Bani Hawazin, ambaye wamepatiwa dhamana hiyo na bwana mmoja anaitwa Urwa. Tayib. Fawathaba al-Barrad, akamrukia huyo al-Barrad. Barrad ni khalia min Bani Kinana, ni mtu aliyetengwa katika Bani Kinana. Akamrukia Urwa, Urwa ambaye aliamua kuutia msafara wa An-Nu'man ibn al-Mundhir katika himaya ya Hawazin. Akamrukia faqatalahu, akamuua. Waharaba, huyu Barradh akakimbia ila Khaybara, akakimbilia Khaybar. Kwa hivyo Urwa alifanywa ubaya, dhulma na huyo Barradh, ambaye huyo Barradh atokana na Bani Kinana. Tumesema kwamba Harbul Fijarul Akhir ni mapambano kati ya Makuraishi na Kinana wote na Hawazin wote. Tumeelewa sio? Sasa sababu ya mapambano ni nini? Ni kwamba huyu Barradh alikwenda akamuua huyo Urwa, na Barradh alipomuua Urwa, Urwa ni mtu kutokana na Hawazin, na huyu Barradh ni mtu aliyetengwa katika Bani Kinana. Huyu Barradh alipomuua Urwa akakimbilia Khaybara, fastakhfa biha, akajificha.
Walaqiya Bishr ibn Abi Khazim al-Asadi ash-sha'ir, katika watu waliopambana nao njiani ni huyo anaitwa Bishr. Fa akhbarahu al-khabar, akamuelezea zile habari. Wa amarahu, na akamwamrisha an yuallima dhalika Abdullah ibn Jada'an, amuelezea Abdullah ibn Jada'an wa Hisham ibn al-Mughira wa Harb ibn Umayya wa Nawfal ibn Muawiya ad-Daili wa Bal'a bin Qais, akaelezea yote hayo. Fawafa Ikadh, huyo alipoelezewa moja kwa moja akaenda mpaka suq Ikadh, suq Ukadh. Fa akhbarahum, akaenda akawaelezea. Fakharaju, wakatoka muwailina, hali ya kuapa, munkashifina, wakitoka wazi wazi, ila alharam, kwenda Makka. Wabalagha Qais alkhabar, habari kamfikia Qais akhira dhalika alyawm, mwisho wa siku hiyo. Faqala Abu Bara raisu Hawazin, Abu Bara ambaye ndiye mkubwa wa Hawazin akasema, ma kunna min Quraish illa fi khid'atin, hatukuwa sisi kwa Makuraishi isipokuwa tulikuwa katika udanganyifu, yani katika khadaa. Fakharaju fi atharihim, wakatoka wakawafuata. Faadrakuhum, wakawapata. Waqad dakhalu alharama, na tayari washaingia katika haram ya Makka. Fanadahum rajulun min Bani Amir, bwana mmoja katika Bani Amir akawaita, yuqalu lahu al-Adram, aitwa al-Adram bin Shuaib, bi'ala sautihi, akawalingania kwa sauti yake kubwa akiwaambia, inna mi'ada ma bainana wa bainakum, maagano kati yetu sisi na nyinyi katika mapambano, hadhihi layali min qabilin, maagano yetu ni mwakani, wa anna la na'tali fi jam'i, sisi hatuapi katika mkusanyiko. Bimaana nyinyi mwaanza kuvunja maagano tuliyoagana. Walam taqum tilka sana suq Ukadh, mwaka hono suq Ukadh ikawa halikusimama. Famakathat Quraishun, Makuraishi wakaketi, wa ghairuha min Kinana, na wengineo katika Kinana, wa Asad ibn Khuzaima, wa man lahiqa bihim min al-Ahabish, katika wale watu wa Ethiopia ambao kwamba walikwenda kuungana na wao, wakaketi sana mwaka mzima. Yataahabuna lihadhihi alharb, wakijiandaa na vita hivi. Wataahabat Qais Ailan, na Qais Ailan pia wakawa wajiandaa. Thumma hadaru min qabil, kisha mwakani wakakutana, wa ruasau Quraish. La, thumma hadaru min qabil, kisha wakakutana mwakani wa ruasau Quraish, na vichwa vya Makuraishi wale wakubwa waliokuwa wakiongoza katika Makuraishi ni Abdullah ibn Jada'an wa Hisham ibn al-Mughira wa Harb ibn Umayya wa Abu Uhayha Sa'id ibn al-As wa Utba ibn Rabi'a wa al-As ibn Wa'il wa Ma'mar ibn Hubayb al-Jumahi wa Ikrima ibn Amir ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Abd ad-Dar, wa kharaju mutasanidina, wakatoka hali ya kuwa hakuna kiongozi ambaye awakusanya, wao wenyewe tu wakawatiliana nguvu wakishikana. Wayuqalu, na kwa sehemu pia, bal amruhum ila Abdullah ibn Jada'an, bal uongozi wao walimpatia huyo Abdullah ibn Jada'an. Wakana fi Qais Abu Bara Amir ibn Malik ibn Ja'far wa Subay' wa Rabi'a ibn Muawiya an-Nadhari, katika upande huu wa Qais walikuwa mabwana hao, wa Duraid ibn Simma wa Mas'ud ibn Mu'attib wa Abu Urwa ibn Mas'ud wa Auf ibn Abi Haritha al-Murri wa Abbas ibn Ra'ali as-Sulami. Wa haulai hum ru'asa'u al-qada, hawa ndio walikuwa viongozi. Wa yuqalu, pia huzungumzwa bihi, kana amruhum jami'an ila Bara, ilikuwa mambo yao yote yani uongozi ulikuwa umempatia Bara. Wa kanat raya biyadihi, bendera ilikuwa katika mkono wake. Wa huwa alladhi sawwa sufufahum, yeye ndiye aliyesawazisha safu zao katika mapambano. Faltaqau, wakapambana vita. Fakanat ad-dubura, ikawa ushindi alhazima, awwal an-nahar, mwanzo mwanzo mchana mapema ukaenda mwanzo liqaisin wa Kinana, ukawa ushindi kwa Qais na Kinana, ala Hawazin, kuwashinda Hawazin, wa man dhawiya ilaihim, na waliokutana na wao. Thumma sarat ad-dubura, kisha ikawa ushindi akhir an-nahar, mwisho wa mchana jioni, liquraishin wa Kinana ala Qais, yani Makuraishi mwisho wa mchana wakawashinda hao jamaa waliopambana na wao. Faqataluhum qatlan dhari'an, wakaua mauaji makubwa sana. Hatta nada Utba ibn Rabi'a, mpaka Utba ibn Rabi'a Akatangaza yaumadhin, siku hiyo, wa innahu lashabun, alikuwa ni barobaro, ma kamalat lahu 30 sana, ilikuwa hajakamilisha miaka 30. Akatoa sauti akisema ila sulhi, jamaa, vita hivi endelea hivi, dhulma tupu hizi, tutapambana bila maana yote, dhulma tupu, tufanyeni maslaha jamaa, tusuluhishane. Fastalahu, wakasuluhishana ala an ya'du alqatla, kwamba waache vita. Waraddat Quraish liqais, si wawaddat, waraddat, hiyo wao moja imezidi hapo. Waraddat Quraish liqais, ma Quraish wakawaregeshea Qais ma qutilat, wale waliouliwa, fadlan an qatlahum, zaidi ya licha ya wale wapiganaji wao. Wa wada'at alharbu awzaraha, vita vikakoma. Fansarafat Quraish wa Qais, wote wakaondoka. Hiyo ikawa ndio harbul fijari ya mwisho katika harbul fijari nne zilizokuwa zikipatikana. Tunapopataka ni wapi? Si historia ya vita. Tunapopataka ni hapa kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika mambo aliyoyashuhudia katika maisha yake ni harbul fijar. Mtume asemaje? Asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, asema Bwana Mtume Muhammad rehema na amani zimshukie. Wa dhakara alfijar, akataja katika mazungumzo yake, yani harbul fijar, Faqala, akasema qad hadartuhu, niliwahi kuhudhuria vita hivyo, maa umumati, pamoja na maami zangu, waramaitu fihi biashumin, niliwahi kutupa mishale kidogo. Wama uhibbu anni lam akun fa'altu, wala sipendi kwa kuwa sikufanya, bimaana sijuti katika hilo. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na Mtume asema kuntu ambulu ala a'mami, ay yani unawiluhum an-nabla, asema ilikuwa nikiwapatia mishale maami zangu, madamu ilikuwa ni kupambana katika dhulma, Yani waja watu wamevunja ahadi katika ashhurul hurum, katika shahrul haram, na ilikuwa maagano yao lisifanyike hilo. Mtume aliwahi kushiriki na akiwa ni mtoto na miaka mingapi? 15. Tayib, Harbul Fijar hini ilipotangazwa hiyo sulhu, ikatoka sulhu inayoitwa Hilful Fudhul. Tusome hii fasulu ndogo kisha tuone natija, pamoja na kuwa wakati umetusonga. Hilful Fudhul atuambia kana Hilful Fudhul munsarafu Quraish min al-Fijar. Hiyo Hilful Fudhul ilikuwa ni pale Makuraish walipoondoka, munsaraf, walipoondoka tu katika hiyo Harbul Fijar ya nne, kukapatikana sulhu hiyo, sulhu ambayo ilijulikana kwa jina la Hilful Fudhul. Wa kana ashrafu hilfin, ilikuwa ni makubaliano mazuri mno. Wa awwalu man daa ilayhi Az-Zubair ibn Abd al-Muttalib, mtu wa kwanza aliyetaka lipatikana hilo ni Az-Zubair ibn Abd al-Muttalib. Kuna nukta muhimu sana hapa tuipate, lakini tusome fasl tuimalize. Mtu wa kwanza aliyetaka hiyo sulhu ipatikane, makubaliano hayo ambao waliipatia jina kwa jina hilo la Hilfu Fudhul ni Az-Zubair ibn Abd al-Muttalib. Fajtama'at Banu Hashim, ana Az-Zubair ibn Abd al-Muttalib atakuwa ndani yake mtume ha? Atakuwa ni ammi yake mtume, sio? Mtume wetu aitwa jina lake Muhammad, babake nani? Abdullah, babake Abdullah nani? Kwa hivyo huu ni Az-Zubair ibn Abd al-Muttalib na yule ni Abdullah ibn Abd al-Muttalib. Kwa hivyo Az-Zubair ibn Abd al-Muttalib aliyeita sulhu hiyo ipatikane alikuwa ndani yake mtume, ammi yake. Fajtama'at Banu Hashim, wakakusanyika Banu Hashim, Zuhra wa Tim fi dari Abdullah ibn Jud'an, fasana'a lahum ta'aman, akawatengeza chakula katika nyumba hiyo. Fataaqadu wa taahadu, wakakubaliana, bi maana wakafunga mikataba billahi, kwa ajili ya Mungu. Maagano ambayo yalikuwa unwani yake ni hini, lanakunanna ma'al madhlumi, sisi tutakuwa Tutakuwa pamoja na yule anayedhulumiwa, hatta yuadda ilayhi haqquhu, mpaka atekelezewe haki yake. Ma balla bahru sufa, mwida itakapokuwa iko hiyo bahru sufa. Ama ma balla bahru sufa ni mfano ambao wao waupiga Waarabu. Wa fi taasi, tutakuwa na yule aliyedhulumiwa. Ama wa fi taasi, baada ya kwamba tutakuwa na aliyedhulumiwa, pia tutaungana katika kukunduana fil maashi, katika maisha. Fasammat Quraishun, Makuraishi wakaiita sulhu hiyo dhalika alhilfa, wakaiita kuapishana huko hilfa alfudhul. Wa an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume asema ma uhibbu anna li bihilfin hadartuhu fi dari ibn Jad'an humra an-ni'am wa inni a'dhiru bihi Hashim wa Zuhra wa Taym tahalafu an yakunu ma'a al-madhlum ma balla bahru sufa walau du'itu bihi la ajabtu wa huwa hilfu al-fudhul. Hapo walau du'itu bihi la ajabtu wa huwa hilfu al-fudhul. Mtume asema hilfu ambayo ilifanyika ni hiyo hilfu al-fudhul, na lau nitaitwa katika sulhu hiyo mimi sasa hivi na nguvu zangu nitaijibu. Tunapopataka ni wapi? Ni kwamba hawa waliokubaliana walikuwa mwanzo ni watu bado hawajapata shahada ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mtume wakati hono ilikuwa bado hajapatiwa utumi. Tamam? Lakini madamu ni kuungana watu jamii moja katika kumsaidia aliyedhulumiwa mpaka haki yake ipatikane, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alishiriki katika hilo. Sawa? Atakayezungumza kwamba mtume alikuwa na wasokuwa Waislamu katika kumtetea madhulum aliyedhulumiwa, kwa sababu wakati ule ilikuwa bado hajapata nguvu, yani hajakuwa na serikali yake. Sasa mtume mwenyewe amezifunga habari hizo, asema walau du'itu bihi, lau nitaitwa sasa hivi katika hiyo hilfu niende nishirikiane, la ajabtu, nitaitikia niende nikajibu, bimaana nitaungana na hata wasokuwa Waislamu. Madamu ni suala la kutetea jamii, madamu ni suala la kumnusuru aliyedhulumiwa, mimi niko tayari kuungana na wao. Tamam. Hili la kwanza. Bimaana sisi katika Uislamu tusijigambe kwamba ni Waislamu basi na mtu yoyote asiyekuwa Muislamu hatufai kushirikiana na yeye. La, si mafundisho ya Mtume. Madamu ni jambo ambalo lahusu jamii, ni lazima tushirikiane na wao, kwa sababu mtoto akipotea si wa Kiislamu peke yake, wala si wa Kikristo peke yake, wala si wa Kihindu peke yake, wala si wa kijamii wala mila yote peke yao. Bali ukiingia uharibifu, kupotoka kwa watoto ama kupotolewa kwa watoto, ni mtoto wangu na wako na wa mwingine. Kwa hivyo wakati likitokea jambo, tukae katika meza moja kuwanusuru watoto wetu wasipotee, mfano na madrugs. Hatusemi kwamba hili si jambo la Waislamu bwana, wala jamii nyingine hawafai kusema kwamba hawa ni watoto wa Kiswahili wa Kiislamu, hawa sisi hatuhusu. La, leo limewapata hawa, kesho pia wewe litakufanyaje? Litakupata. Kwa hivyo kuweni kitu kimoja. Mtume alitufundisha katika hili. Mosi. Pili, kumalizia, ni kwamba katika kuungana umoja uko sampuli tatu. Sampuli ya kwanza, kuna kuungana sisi kama sisi sote ni ndugu moja, baba yetu ni Adam na mama yetu ni Hawa. Huwezi ukajibagua wewe ukajitoa ukajivua katika jamii ukasema mimi ni bwana ni kwetu ni Somalia, wewe ni Mkenya, wala mimi bwana ni Mkenya, wewe ni Mtanzania, wala mimi ni Mtanzania, wewe ni Mganda, ama mimi ni Mganda, wewe ni Msuudi, ama mimi ni Msuudi, wewe ni Mwamerika, ama mimi ni Mwamerika, wewe ni Mchina. Sote katika umoja wa kwanza wa asili ni kwamba sisi sote tutokana na Adam, na Adam atokana na mchanga, na mama yetu sote ni Hawa. Umoja wa kwanza. Umoja sampuli ya pili ni umoja wa undugu, kizazi. Baba, mama, watoto, wajomba, mashangazi hupatikana hapo, sio? Umoja wa kifamilia. Umoja sampuli ya tatu ni wa kidini, wa dini, umoja wa dini.
Kwa hivyo tunapoungana hii kama hii mfano wa Hilful Fudhul alioungana Mtume na akasema lau nitaitwa sasa hivi nina jeshi langu na nguvu zangu natoa amri ninavyotaka, wakaniita tuungane kumnusuru aliyedhulumiwa, bimaana kutengeza jamii iliyopotoka, niko tayari mimi nitakwenda kushirikiana na wao. Ni kuungana katika umoja wa asili wa wanadamu wote kwamba sisi sote ni ndugu. Nadhani tutakomea hapo katika Hilful Fudhul. Tutakwenda katika fasli itakayofuata insha Allah taala. Hal safara an-nabii ila al-Yaman, je, mtume katika maisha yake aliwahi kufika sehemu za al-Yaman ama hakuwahi kufika? Na mengineyo yatakayofuata insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atubarikie katika haya tuliyosoma. Tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma 'allimna bima yanfa'una برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أخرجنا من ظلمات الوهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والعفو منكم.
ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا.